XO. Kisses and Hugs.
Hii hapa ni The XO na tuko na Shehe, ana mengi ya kutueleza. Kama we ni mmoja mwenye watu labda wamekuzunguka wenye hizo tabia au wenye hivyo vitu, unajua siku zote The XO tupo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho kilicho bora cha kuweza kukuboresha wewe, kuweza kuboresha mahusiano yako. Inaweza ikawa sio kwa ajili yako, lakini kwa ndugu yako au hata kwa mwanao, na ndio maana huwa tunafanya vitu tofauti tofauti. Sasa katika kuendelea Shehe, hapo tunafanyaje ili kuweza kuepukana yasimpate mtu? Na je, kwa mtu ambaye yuko nayo yanatolewaje ama yanatibiwa au inakuwaje?
Kwanza kuna mambo ya kiushauri ambayo mara nyingi napenda niwape watu. Ushauri tunaanzia nyumbani kwetu, kwa sababu majumbani tunapokaa, kwa sababu mazingira na malezi tunalelewa tofauti. Tuko ambao tunalelewa katika mfumo wa kizungu, nikisema hivyo unaelewa. Tuko ambao tunalelewa katika mfumo wa Kiafrika. Tunasema ule mfumo wa Kibantu ni mfumo ambao wa Kiafrika zaidi, mfumo wa kutulia, yaani mfumo wa kimaadili. Kwa sababu leo wale ambao wanapenda labda nyumbani kulala bila ya nguo, na washauri waende madukani kwanza wakanunue nguo za kulalia. Mwanadamu yoyote asifanye tabia ya kulala bila ya nguo alafu akalala usiku kucha akajiachia maungo yake akawa yanaonekana. Wewe utaona umejifunika chumbani huko peke yako, lakini kuna kiumbe ambaye wewe umuoni anakuona. Usiku kuna viumbe wengi, wako wachawi, wako hao madevo wa namna tofauti tofauti ambao wanaingia, na kuna viumbe wasiojulikana nao usiku wanaingia. Hiyo moja, kwamba tulale kwa stara na nguo zetu, na tunapolala tusitumie perfume yoyote katika kujipulizia. Jambo la kwanza, perfume yoyote iliyokuwa kali. Mara nyingi kama unataka kutumia hata sabuni, inaweza pia ikamkaribisha jini mahaba, sabuni yenye harufu kali au yenye harufu ya kupitiliza. Mara nyingi huwa nawashaurigi watu, kuna sabuni kama za kitunguu saumu, sabuni za habati sauda, ukipata ni sabuni nzuri katika kukoga. Lakini sikatazi kwamba zile sabuni zenu msikoge, kogeni, ila unapoitumia mara kwa mara unamkaribisha yule kiumbe. Lakini kuna wale ambao ndugu zangu wa kaka wa dada, wakienda chooni anatoa nguo zote, anasarula, alafu anapenda kukoga, anakaa chooni anatumia zaidi ya dakika 45 20. Wako wana tabia hiyo, anakoga maji ya kwanza, ya pili, ya tatu, anaona haitoshi. Huyu akumbuke anapokoga bila ya nguo pale chooni kuna viumbe wawili, kuna khubuthi na khabaithi. Hawa ni majini ambao kazi yao wao wanaishi chooni tu, hawaishi kwingine chochote. Khubuthi na khabaithi ambao wao wanaishi chooni tu, na ndio maana kwetu tukiingia chooni huwa tunaomba dua. Kuna mguu wa kuingia na mguu wa kutokea. Kwa sababu gani? Unaweza ukakutana nao kule chooni.
Kwa mguu wa samani, mguu wa kuingilia chooni ni upi?
Mguu wa kuingilia chooni wa kushoto, mguu wa kutokea wa kulia.
Aha.
Lakini leo unamkuta mtu chooni akienda anavuta sigara. Leo ukimkuta mtu anaenda chooni anaongea na simu chooni, hani baby. Unapoongea vile jini lina wivu, kwa hiyo linamvaa yule bebi wako au linakuvaa wewe. Simu mtu anaenda kuongelea chooni. Chooni ni sehemu maalumu ya kumaliza shughuli yako alafu toka, sio sehemu ya kuongea au kusoma gazeti.
Sasa
Hiyo moja. Kwa hivyo ziko nguo leo ukiingia masupermarket kwenye mitumba ni za kukogea nyepesi, yaani maungo yako ya siri yasionekane, hata we mwenyewe uruhusiwi kisheria kujichungulia, labda itokee dharura. Kuna watu ambao ni wadada wanakaa muda mrefu sana kwenye kioo, anavaa gauni la kwanza anavua, anavaa gauni la pili anavua, anageuka nyuma anajiangalia, je, hili shepu inaonekana au haionekani?
wengi sana.
Anayekushauri shepu inaonekana au haionekani ni jini, sio wewe. Kwa hivyo ukikaa wewe nguo ukibadilisha, ukiona zaidi ya mara nne mara tano, umejichana, umejichanua, umejipodoa, unafuta, unaanza kujipodoa tena upya, sio wewe. Ujue anayekushauri ni kiumbe ambaye anaitwa jini, na yule anaanza kukuvaa taratibu kwa kukufundisha wewe karakta ya kubadilisha nguo mara kwa mara. Mwanamke au mwanaume, haswa kwa mwanamke, ana uwezo wa kubadilisha nguo zaidi ya mara tatu. Si vibaya, kwa sababu ana stara yake ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba tofauti na mwanaume. Hatukatai watu wapendeze, pendezeni, lakini unapopendeza kuwa na mwenza wako pembeni. Jambo lingine, kama wewe imani yako ni ya Kikristo, nenda katika maombi, Shiriki katika maombi ambao unahisi kwamba maombi haya yatanifanya kumuondoa jini mahaba. Kwetu sisi Waislamu tuna maombi, kuna visomo ambavyo vinaitwa rukia, kazi yake ni kumuondoa yule jini mahaba. Na kuna mafuta ya mzaituni yamesifiwa, watini wa zaituni, waturi sinina, wa hadha albaladi alamin. Mafuta haya yalisifiwa kwa sababu manabii walipata utume katika huo mti wa mtini na mzaituni. Yesu aliyatumia, Muhammad ibn Abdullah aliyatumia sallallahu alaihi wasallam, na manabii wengine pia waliyatumia mafuta haya. Leo katika nchi za Middle East, nchi za Kiarabu wanatumia sana hata kwa kupikia. Unapopaka, mfano ukichanganya na mafuta ya habati saudau, unamfukuza yule karnairi kwa ile harufu asiweze kuingia katika mwili wako. Lakini yuko dada au kaka au mama ambaye ameolewa, yuko ndani ya ndoa, anakosa hisia, mapenzi na mume wake hayapo, chuki ndani ya ndoa, inafikia stage yule mahaba analeta mapenzi, hata watu katika meza ya pamoja hawakai. Yaani kila mtu anakula peke yake, baba peke yake, mama peke yake, mjomba peke yake. Hii nyumba ina fitna, na fitna hii ni jini ambaye anaitwa Amrul Baiti. Amrul Baiti ni majini ambao tunakula nao, chooni wapo, kitandani kwako wako, sebuleni wako, jikoni unapopika pia wako. Na hawa Amrul Baiti wanaondosha mapenzi baina ya baba na watoto, ikawa ni chuki mtindo mmoja. Nyumba hii inahitaji sana maombi, na majumba ya namna hii ni mengi mno. Unakuta baba mpaka watoto hawaelewani, yani watu wanaishi kama digidigi, yani kila mtu na mpango wake, hakuna furaha. Furaha ya nyumba, watu wakae pamoja, waelewane, baba na mama waelewane, mahusiano yaende vizuri. Umeona bwana, yani na mahaba hawa wanasababisha mpaka mchepuko ndani ya nyumba. Unamkuta baba anachepuka au mama anachepuka, na hata watoto nao wanarithi, kwa sababu majini wana tabia ya kurithi. Mtu akifa, wale majini wanatoka mahaba, wanamvaa mtu mwingine. Kwa hivyo wa familia ile ile, kwa sababu jini anaanza na mtu toka mdogo. Ndio maana nikakwambia hata watoto wetu wakiwa wadogo, mstiri mtoto wako, sipendi akawa anaonekana aibu yake ya siri, wanadamu wakawa wanamuona, watamfanyia hujuma hata ya kumrushia vijicho vya kijini ili vimuharibie. Sisi ni Waafrika, mila zetu za Kiafrika zinajulikana. Wazungu wana majini yao ambao nao wanawavaa kwa namna yao. Sisi Waafrika tunapofuata zile mila zetu, maana yake kuna stara ndani yake pale inapatikana. Kwa hivyo ninapozungumza kujikinga kunaanzia nyumbani. Kukishaanzia nyumbani mpaka barabarani pia kuna maeneo ambayo unatakiwa kuwa na tahadhari nayo. Kuna majini ambao wanakaa njia panda, kuna majini ambao wanakaa sokoni unapoenda, haswa katika jalala. Kuna majini ambao wanakaa baharini ambao wao tunawaita khawas, wale ambao wanapenda baharini, wakienda wanakojoa, wakienda baharini wanaingia haja kubwa kwenye bahari. Kuna wale ambao wakienda baharini wakati wa magharibi unapofika, popote pale wakati wa magharibi ukifika, tunaambiwa tuwaingize watoto wetu ndani, alafu baadaye unaweza ukawatoa kwenda nao out, lakini magharibi kwanza ipite, kwa sababu ndio kipindi ambacho mashaitani ambao tunasema ni majini wanarudi katika himaya zao, kwa sababu binadamu yoyote lazima atafute riski. Mchana anarudi, jioni anarudi nyumbani. Kwa hivyo na jini naye anarudi nyumbani. Kwa hivyo kujikinga, ukiniuliza mimi kama tatizo hilo unalo, nitakwambia shiriki katika ibada, shiriki katika hofu ya Mungu, punguza manukato kwa uchache, usitumie kwa wingi, lakini pia punguza kujipodoa, lakini pia punguza baadhi ya mienendo yako unayoifanya. Na huyu jini amekuwa na athari kubwa sana, kwa sababu mimi nimetembea nchi nyingi duniani, ana athari kubwa sana, sio Tanzania tu, Afrika Mashariki. Leo hii tunaweza tukaongea mimi na wewe hapa, usije ukashangaa nikapata simu zaidi ya 1000 kwa sababu ya matatizo haya yako ndani ya majumba. Na mimi roho inaniuma ikiwa mtu amemuoa mwanamke, yule mwanamke anahitaji amhudumie mume wake, apate huduma zote. Mwanamke anapochepuka kwenda kupata huduma kwingine, saa nyingine akili sio yake, jini amemvaa pale, anamuona mume wake kama kiraka fulani hivi, lakini mtu wa pembeni anamuona ndio mzuri. Wako majini ambao kazi yao, Mwenyezi Mungu anasema hivi, yufarikuna nasa baina almar'i wa zauji, kazi yao ni kufarakanisha watu, kufarakanisha ndoa na kuleta uadui na kuleta uchawi. Majini pia wana uwezo wa kubeba uchawi nje wakauleta ndani, alafu ukaleta athari kubwa
Naona tuna mengi sana.
sana.
Yaani kwa haya ambayo umeweza tu kuyaelezea na kuyafungua, tumeweza kupata elimu ya ziada ambayo hata mimi pia nilikuwa siyajui. Lakini Nitaomba tena nikualike siku nyingine tuweze kuzungumza mengi zaidi.
Sawa. Sawa.
Na imani kwamba sio kwenye majini ya upande wa majini mahaba tu, kuna mengi. Kama umeweza kuzungumzia swala la kufarakana kwenye ndoa, anapendwa sana kimada kuliko yule aliyoko kwenye ndoa.
Ndio, ndio.
Najua ina upana wake, tutazungumza tena siku nyingine, lakini kwako wewe, namba hii hapa, kazi ibaki kuwa wewe sasa ukaokoe na wewe ndoa yako au mahusiano yako au hata maisha yako pia yanahitaji kukombolewa ili uweze kuishi kwa amani.
Ndio.
Mi naitwa Tira, hii hapa ilikuwa ni The XO.